Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam leo Jumatatu Septemba 29, 2025 imetoa uamuzi mdogo wa mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kesi namba 8322 2025 iliyofunguliwa mahakamani hapo na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar Saidi Issa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa chama hicho. Maamuzi yaliyotolewa leo yanatokana na maombi yaliyowasilishwa mahakamani hapo na waleta maombi wakitaka kupatiwa nyaraka kadhaa muhimu za kiofisi ikiwemo muhtasari na ajenda za vikao vya bodi ya wadhamini, kamati kuu, sekretarieti ya kamati maalum ya kamati kuu Zanzibar, kamati maalum ya Zanzibar, tamko la mali za chama, taarifa za fedha kutoka benki ya NBC, NBC Bank Statements na taarifa za mdhibiti na mkaguzi wa mahesabu za serikali CAG za chama hicho. Taarifa zote ni kuanzia mwaka 2019 hadi 2024. Katika maelezo yao, waleta maombi wamesema taarifa hizo zitawasaidia kupata mwongozo zaidi wa madai yatokanayo na kesi ya msingi iliyoko mahakamani. Katika mapingamizi yao, Chadema kupitia bodi ya wadhamini na katibu waliomba mahakama kutupilia mbali maombi hayo kutokana na madai kwamba aliyewasilisha kiapo cha maombi hayo Saidi Issa Mohamed amejitambulisha kuwa mwanachama mwandamizi, nafasi ambayo kwao haipo, na kwamba mleta maombi alikoma uongozi wake tangu mwanzoni mwa mwaka huu wakati wa mchakato wa ndani wa uchaguzi wa chama, hivyo kudai kuwa anasema uongo mahakamani. Hoja nyingine ni pamoja na kwamba mleta maombi namba 1 Saidi Issa Mohamed amekuwa kiongozi wa chama hicho akitumikia nafasi ya makamu wa Chadema Zanzibar kwa takriban miaka 15, hivyo nyaraka anazoziomba anazijua vizuri na kwamba kama kungekuwa na tatizo angelisema wakati huo. Katika uamuzi wake, Jaji Hamidu Mwanga amekubaliana na maombi ya waleta maombi ya kupatiwa nyaraka, lakini nyaraka kutoka makundi matatu pekee ndizo ameziruhusu, ambazo ni tamko la mali za chama, taarifa za fedha za benki ya NBC, NBC Bank Statement na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG za chama hicho. Sasa taarifa ya leo ni kwamba mahakama yaagiza Chadema kukabidhi nyaraka kwa Saidi, ambazo nyaraka ni hizo hapo tatu, ambayo ni taarifa ya tamko la mali za chama, hizo nitakiwa apatiwe, lakini pia taarifa za fedha za benki ya NBC, NBC Bank Statement, Bank Statement na taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG za chama hicho. Kimsingi leo ilikuwa ni mwendelezo wa kesi hapo Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, na hiki ndicho ambacho kimeendelea na kimetokea hapo. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.